Kazi hatufanyi mpaka tupate kwamba nini kinachoendelea, kwa sababu sisi ndio tunafanya wenyewe wawe maofisa. Bila sisi wenyewe hawezi kuwa maofisa, kwa sababu sisi ndio wenye kazi.
Tunaripoti hapa katika mpaka wa Namanga uliopo hapa katika wilaya ya Longido mkoani Arusha, ambapo mawakala wa forodha pamoja na wasafirishaji wenye magari zaidi ya 500 wana siku ya pili wakiwa wanafanya mgomo katika eneo hili, wakishinikiza serikali pamoja na mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA kuhakikisha wanaondoa ukiritimba ambao unadaiwa kufanyika hapa, jambo ambalo linapelekea wao kushindwa kufanya shughuli zao za usafirishaji katika eneo hili.
Kwa jina naitwa Elisante Pineli Mbonea, mimi ni mkurugenzi wa Idea Traders and Logistics inayohusika na masuala ya clearing and forwarding pamoja na usafirishaji. Kilichotokea siku ya jana ni kwamba kumekuwa na mambo mengi ambayo yamezushwa na idara ya forodha. Ndio maana ikapelekea baadhi ya mawakala wa forodha kushindwa kupeleka mizigo yao Kenya kama ilivyokuwa awali. Kwanza kabisa hapa tunafanya kazi under single customs territory. Tunakilia mizigo yetu under one stop border post. Ni kwamba tunategemea kwamba mzigo unapotoka Tanzania unaingia Kenya moja kwa moja direct. Lakini pale getini unakuta imefanyika sehemu kama ya verification tena. Kuna baadhi ya maafisa ambao ni wa idara zingine za serikali wamekaa pale getini kwa ajili ya kukagua mizigo pale. Sisi kama mawakala wa forodha tunataka mizigo yetu yote iingie kwenye himaya ya forodha ya upande wa Kenya, ikaguliwe kwa upande wa Kenya na sio pale getini. Kwa hiyo tushalifikisha kwa afisa mfawidhi wa kituo cha Namanga na amelifanyia kazi kwamba maafisa wote wa idara za serikali wataondoka pale getini na wataingia katika ofisi zao kule ndani ya custom na sio getini.
Ni magari mangapi ambayo kwa jana na leo hayafanyi kazi?
Ni zaidi ya gari 500 ama 600 ambayo hajaingia kwa ajili ya kuendelea na biashara. Madhara yapo mengi sana. Kwanza kuna bidhaa ambazo ni perishable goods, lazima ziharibike. Kuna maua yatakuwa kusafirishwa kwenda Ulaya, hayataenda. Kuna nyanya, lakini kuna nyama, kuna maharage na maparachichi, yote yataivia hapo. Lakini kwa upande wa mawakala wa forodha tutapoteza wateja wengi kwa sababu ya mambo haya yanayoendelea hapa. Tunachotaka kifanyike ni kwamba tunataka procedures zifanyike za OCBP, ambayo ni kwamba kila gari linalotoka huku Tanzania iende kapige breki ya kwanza upande wa Kenya na sio kupaki huku Tanzania kwa ajili ya mambo mengine. Unafanyikia Kenya, ndio utaratibu wa kiforodha ambao upo, sio nje ya forodha. Unakuta sasa ofisa kama alivyoeleza awali, afisa yuko getini, anataka kufanya ukaguzi hapa hapo getini, kinyume na sheria ambayo ilikuwa inahitajika.
Kwa majina naitwa Alois James Makiao, ni makamu mwenyekiti wa wakala wa forodha hapa Namanga. Kwanza kilichotokea leo, kwanza ni siku ya pili kutoka jana majira ya jioni saa 11 tulisitisha kufanya kazi upande wa magari yanayoingia katika upande wa export magari kwenda Kenya, na mpaka sasa hivi bado hatujapata utaratibu wote wa namna ambavyo tunaweza tukaendesha hizo shughuli. Hii ni kwa sababu ya kwamba kumetokea sintofahamu ya kuhusu hizi utaratibu mzima wa mashine za EFD. Hizi risiti za EFD zimekuwa changamoto sana hasa kwa wakulima na wafanyabiashara wadogo ambao wana export mizigo nje. Wanapokata risiti zao wanazokuja nazo hapa, ofisa au yoyote yule ambaye anaweza kukagua kadhia zake anasema hiyo EFD kidogo haiendani na thamani ya mzigo ambaye aliyenunua. Kwa hiyo kidogo haiwarahisishi wateja katika kupitisha mizigo yao kwenda kutoka Tanzania kwenda Kenya. Kwa hiyo imekuwa tatizo sana kuhusu masuala ya EFD.
Okay, mnachotaka kifanyike ni nini?
Tunachotaka kuwe kuna mfumo sawa, kwa sababu kumekuwa kuna sintofahamu kwamba kuna boda nyingine zina operate vizuri pasipokuwa na risiti za mashine ya EFD. Mkulima ananunua bidhaa zake, anaipeleka Holili, anaipeleka Tarakea through pasipo kuzuiwa. Lakini anapokuja Namanga kunakuwa kuna ukiritimba mwingi. Faili la export ambalo linatakiwa lisichukue dakika 15 na gari itoke, linachukua karibu masaa 3 au 4 kwa sababu tu ni EFD. Kwamba anaangaliwa kwamba wewe umenunua shilingi ngapi. Anasema mimi nimenunua mzigo labda shilingi milioni 2. Anaambiwa hauna thamani milioni 2 mzigo huo, mzigo huo una thamani ya milioni 10. Kwa hiyo tuonyeshe risiti Ya milioni 10, na yeye anaitoa wapi? Na yeye ndio bidhaa ambayo amenunua hiyo.
Kwa jina anaitwa Bwana Robinson Masai. Mimi almost na miaka 10 katika hii kazi. Ni kwamba utaratibu wa kazi zetu umebadilika, na kilichosababisha kibadilike ni utaratibu wa kiforodha ambao umekuwa kama kandamizi kwetu. Nasema hivi kwa sababu tuliambiwa kwamba kuna mfumo wa EFD. Tukasema kama alipokodi ya serikali hatuwezi kukataa, tunakubaliana nalo. Tukawa tumepewa muda. Lakini ghafla saa 11 jioni utaratibu ukaanza. Utaratibu ulivyoanza pale kuna nyanya, kuna njegere, kuna vitu vyote. Mimi kama mimi ni katika mawakala hapa, mimi ni kwa upande wa nidhamu. Nikamfuata meneja. Nikamwambia meneja, tafadhali naomba utaratibu kwa sababu umeanzia sasa hivi, tunaomba hivi vitu viondoke. Meneja alinikatalia, akasema yeye hawezi kurudi nyuma. Kwa hiyo baada ya kukataa kurudi nyuma, basi ilibidi tutumie mbinu kwamba ni namna gani tuondoe, tutoe mizigo. Lakini tukawa tumesema hivi, kwa sababu sehemu zingine, mipaka mingine hii kitu haiendeshwi. Ni kwa nini Namanga ndio inaendeshwa, ndio Tanzania tu Namanga peke yake? Sasa kama wewe ni mwandishi wa habari, tunachoomba ni kwamba EFD inaendeshwa Namanga peke yake, mipaka mingine haiendeshwi. Kwa hiyo tunaomba ili sasa tuwe standard wote, mipaka mingine iendeshwe. Na kama haiendeshwi kule, basi na huku Namanga itolewe, kwa sababu leo tunavyoongea tumepoteza wateja wengi kama machungwa, wa jinja, njegere tumewapoteza kwa sababu kule utaratibu hauna. Kwa hiyo kwa sababu nyie chombo cha serikali mmekuja, ninaamini kwamba kwa sauti ya mawakala wote itafika kwamba tunachokihitaji ndio hiki. Kwa hiyo tunachoomba kwamba tumekuwa sasa tunahudumiwa pasipo kwamba mimi naweza mteja wangu akaja na EFD akanipa nikapeleka, nikaambiwa EFD haijasoma kwamba ni kitunguu. Sasa unamuuliza, je, unataka isome kitunguu au unataka kodi ya serikali ingie? Jibu ni kwamba kodi ya serikali. Sasa usumbufu ni wa nini? Kwa hiyo tumekuwa na usumbufu ambao hauna maana. Na ndio maana sasa kikao kama hiki kimesisitiza kwamba kazi hatufanyi mpaka tupate kwamba nini kinachoendelea. Kwa sababu sisi ndio tunafanya wenyewe wawe maofisa. Bila sisi wenyewe hawezi kuwa maofisa kwa sababu sisi ndio wenye kazi.
Kwa majina naitwa Benedict Michael, wakala wa forodha mpaka wa Namanga. Mambo ni nyingi kiukweli, kiwepo mmoja hapo ni jambo la EFD. Unakuta mteja tayari amesha issue, lakini wao hawaridhiki na EFD iliyokuwa imekuwa issued. Vile vile the way wanavyo to treat, vile wanavyo tuendesha. Wao kitu kibwa kama wakala ofisa wa TRA anapaswa kwamba atuheshimu, amheshimu.
Okay, ni hapa mko mawakala wangapi?
Hapa tuko takriban 300 tunaelekea 400 ambao tumegoma kwenye hili swala. Kingine tulikuwa tunaomba kwamba upande wa Kenya wapeleke upande wa Kenya wapeleke maofisa wao kule Arusha, ili wale kule waliokuwa kule Arusha wapate kuhudumia vile vile kama sisi maofisa wetu wa TRA walivyokuwa Nairobi ICD. Kingine ni masuala ya transit, issues za transit, kuissue zile transit license kwenye gari za Tanzania hawazikubali, na kati sheria inasema kwamba gari yoyote itakao issue transit license, gari yote itakao kata transit license within East Africa Community, hiyo transit license inatambulika. Lakini ikija gari ya Tanzania imekata transit license upande wa Kenya au Rwanda au Burundi, hawaitambui. Wanataka gari za Tanzania zikate transit license za Tanzania peke yake, ila hali gari zingine zikikata Tanzania zinatambulika within East Africa.
Alipotafutwa meneja forodha wa mamlaka ya mapato TRA katika mpaka wa Namanga, alisema kwa sasa hawezi kulizungumzia jambo hilo, na kuhusiana na mgomo unaoendelea hawezi kufahamu kwa kuwa kwa sasa hayupo ofisini.
Sina hakika kwa sababu siko ofisini, lakini sina hakika, lakini nikitafutia hawa wahusika watakueleza vizuri na kukusaidia uweze kupata uhalisia. Kama mimi siko ofisini kwa sasa.
Jitihada za kumtafuta meneja wa mamlaka ya mapato TRA mkoani Arusha ziligonga mwamba mara baada ya simu yake kuita bila kupokelewa.